Namshukuru Mwenyezi Mungu nimerejea katika timu baada ya muda mrefu kukaa nje takriban miezi 4, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimeanza mazoezi mepesi na nimejaliwa kujiunga na timu. Sasa hivi tupo kwenye program, naangalia wenzangu wanavyofanya ili na mimi nikiingia katika mfumo niweze kufanya hivyo hivyo. Lakini pia ningependa kuwaomba washabiki wa Simba wazidi kuniombea ili nizidi kurecover kwa muda mfupi ujao, ili wote tuweze kutumikia timu, tuweze kufikia malengo. Na malengo yetu msimu huu kama unavyojua tumeshatolewa kwenye FA, tulichobakiza ni ligi, na muda mrefu Simba haijachukua ligi kuu, na si wote wachezaji ndio kiu yetu. Tuhakikishe msimu huu tunainuka na ubingwa ili tuwafurahishe washabiki wetu, viongozi pamoja na sisi na familia zetu kwa ujumla. Kwa hiyo mimi naomba wazidi kutusupport katika mechi zetu, waje wengi, hakika hamasa yao ndio ushindi wetu. Sisi tunafurahika tukiona washabiki wanashangilia, tunapata hamasa tuweze kushinda. Na imani Mwenyezi Mungu atakuwa na sisi katika msimu huu, tutamaliza vizuri kama mwenendo wetu ulivyo sasa, na tutakuwa mabingwa wa ligi kuu bara. Na pia katika michuano yetu ya kimataifa Jumatano waweze kujitokeza, kwani mechi ni ngumu, tunaanza nyumbani kwetu, lakini hamasa yao tukipata ushindi nyumbani, ugenini sisi tutaweza kupambana tuweze kurudi na ushindi, tuweze kupita hatua inayofuatia katika michuano ya shirikisho tunafanya. Biki zaidi ya hayo, watu wazidi kutuombea ili tuzidi kufanya vizuri.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.